Ninaamuru ewe kuzimu, hauna mamlaka ya kujenga nyumba kwenye moyo wa mtu huyu, huna mamlaka ya kuweka makazi kwenye mwili wake, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Samani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hamjambo nyote,
Hatujambo.
mko salama?
Ndiyo.
Ni neema nyingine ya ajabu tena kuwa mbele zako.
Ubu ni ubuntu kandi turi imbere y'iteka butangaje.
Mwambie jirani yako, nashukuru kukuona tena nyumbani kwako,
Vyiza kubona kandi mu ngoro y'Uwiteka.
kwa sababu wengi wana shida,
Benshi bafise ingorane.
Yesu nilikushindwa Bwana.
nyakati za kutisha sana,
Ibihe biteye ubwoba cane,
nyakati za uvivu,
igihe by'abantu bari mu gucika intege,
nyakati za kukimbizana na dunia sana,
igihe cyo kurwana n'isi cane,
nyakati ambapo watu wanahitaji sana dunia kuliko mbingu,
igihe abantu benshi bifuza isi gusumbya ijuru,
nyakati za mashindano, nyakati za makompetition.
igihe ibihe by'amahiganwa.
Jinsi kunavyokuwa mashindano ya mipira, ndio imekuwa na mashindano ya kanisani, ya makanisa kwa sehemu nyingi. Wale wa fulani wanafanya hivi na sisi tufanye hivi. Yule amenunua gari na mimi nipate gari. Yule amenunua nyumba na mimi nibidi nipate nyumba. Kwa hiyo anafanya mashindano naye apate nyumba. Watoto wa fulani wanasoma Ulaya na mimi nifanye bidii wangu waende Ulaya. Watoto wa fulani wameolewa nje na mimi nifanye bidii wangu waolewe nje. Watoto wa fulani wameolewa na mimi wangu waolewe upesi.
Ngo abana b'umugenzanje barongoye vuba, reka naje barongorwe vuba.
Watoto wa fulani wameoa na wana kazi nzuri na mimi nifanye bidii wangu waoe wawe na kazi nzuri.
Abana banaka barongoye kandi bafise akazi keza, naje reka ngire ishaka barongowe baronke akazi keza.
Fulani yuko hivi, kwa nini na mimi nisiwe hivi?
Naka ameze uko, kubera iki naje ntoba nk'uko ari?
Fulani ameombewa kuwa mchungaji na mimi acha nyenyekee nipate kuombewa uchungaji.
Ngo naka kuba umwungere, reka naje nce bugufi ngo basengere mbe umwungere.
Unyenyekevu haukuwa ndani mwake, ananyenyekea, anataka uchungaji,
Guca bugufi ntabwo byari muri we, ariko akaca bugufi kugira ngo aronke uburongozi.
na akiupata narudi kugeuka chui.
Aho rero amaze kuburonka akaca aba intare.
Fulani ameombewa ualimu na mimi niombewe.
Naka yasengewe ubwigisha, reka naje mbe umwigisha masengere.
Fulani kanisani kwao, wamemuombea kabisa, amekuwa mwalimu. Nyie kwenu wacha kuombea
Ngo kwishengero kwa banaka bamusengeye kuba umwigisha, none wewe ntibaragusengera?
tena, ana miaka miwili mitatu tu toka ameamini.
Ngo afise imyaka 2 canke 3 ko onye yizeye.
Kwetu sisi bana, hiyo mambo ngumu sana.
Ngo twe iwacu ivyo bintu biragoye.
Sanaambia njoo kule kwetu utaombewa upesi.
Nawe ati ngo iwacu uzosengerwa byoroshe,
Kulingana na shule yako ungestahili kuwa hivi.
bivanye n'amashuri ufise wari ukwiye kumera nk'uko.
Mashindano,
Amahiganwa,
mashindano.
Mahiganwa.
Na mimi naenda nisome teolojia ili nikitoka huko niwe bishop.
Naje ngiye gusoma theology ngo naje nava hiyo mizobe umu bishop.
Huyu amesoma masomo mangapi?
Ngo uyu yize amashuri angahe?
Na mimi nitazidisha kidogo.
Naje nzorenzako gatoyi.
Mchungaji amesoma somo la ngapi?
Ngo umwungere wanje yize amashuri angahe?
Ngoja na mimi nitaenda nisome sana
Ngo reka nzogenda nige cane.
ili makusudi
Ngo kubw'intumbero
na mimi nikisha soma sana ni mzidi kidogo,
nari namara kwiga cane ndamurenge gato,
mimi nitafika na kuwa mchungaji badala yake.
Jesu acamba umwungere mu kibanza ciwe.
Kwa hiyo anasoma akiwa na lenga cheo fulani,
Ubwo rero agaca yiga afise intumbero yo kuba umuntu kanaka.
na pakipita muda baada ya masomo akiona kile sehemu hakuipata, anashawishi sasa kundi la kanisa linamfuata, anaenda kufungua anakotaka.
Amaze kwiga akabona yuko muri urwo rushengero batamuhaye ubwo bukuru, agaca yosha bamwe mu rushengero kugira ngo aje kuguruza urundi rushengero.
Mashindano.
Higanwa.
Fulani amejenga nyumba ya hivi na mimi nitajenga ya hivi.
Ngo naka yubatse inzu imeze uku, nanjye nzokubaka imeze uku.
Na kuna kwa masababu yanaendana na hayo.
Na hakaba n'impamvu bijanye n'ivyo,
Kuna kuwa vitu vinaonyesha kwamba hivyo kweli vinastahili.
hakaba n'ibintu bigaragaza ngo koko ivyo birakwiriye.
Lakini sisi Bwana Yesu anasema,
Ariko twe umwami wacu Yesu Kristo aravuga
nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana wenye nguvu, naye atawainua kwa wakati wake.
ngo nimuce bugufi munsi y'ukuboko k'Uhoraho, nawe azobashira hejuru mu gihe gikwiriye.
Huyo ndiye Yesu anasema.
Uwo ni we Yesu ari kuvuga.
Bwana Yesu atusaidie.
Umwami Yesu adushoboze.
Ikiwa unayaamini hayo, nyenyekea kisha usubiri saa ya Bwana.
Nimba wizera oye, ca bugufi urindire umwanya w'Uhoraho.
Usiyataki kwa bidii kwa nguvu zako.
Ntuyashake ku nguvu zawe, mu bushake bwawe.
Usiyatake wewe kwa kupenda kwako.
Ntuyifuze ku bw'ubugombe bwawe.
Usiwe na tamaa nayo,
Ntugire ibyifuzo byabyo,
maana hautavipewa.
kuko nabyo uzobihabwa.
Wanapewa walioandaliwa
Bihabwa abateguwe
na wale walioviandaliwa.
ndetse n'ababiteguriwe.
Wote utavitafuta na vikosa.
Uzogenda ubibure,
Mwingine yeye anabembelezwa juu avipewe,
uwundi akaca yingingwa kugira ngo abihabwe.
na anapokataa wanamforce mpaka akubali.
Nawe yovyanka bakamwinginga kugira ngo abyemere.
Lakini wewe umevitafuta kwa bidii, kwa nguvu zako, havikukujia.
Ariko birondeye n'ishaka n'inguvu zawe, ariko ntabwo byakujeko.
Bwana Yesu atusaidie.
Umwami Yesu adushoboze.
Bwana Yesu atusaidie.
Umwami Yesu adushoboze.
Yanakuwa na sababu zake.
Biba bifite impamvu.
Ndio maana wewe nyenyekea tu.
Niyo mpamvu ati ngo we uce bugufi gusa,
Tembea mapenzi ya Yesu.
genda mu bugombe bwa Yesu Kristo,
Mtii Yesu kwa kila jambo,
wubahe Yesu ku cyo ari cyo cyose,
ili kwa saa yake
kugira ngo mu mwanya wiwe
anajua nini alikuandikia na utakipata kile alichokuandikia.
arazi icyo yakwandikiye, kandi uzoronka icyo yagutegekanije yakwandikiye.
Ndipo Yesu anasema,
Niho Yesu avuga,
ni nani kwenu
ninde kuri mwebwe
ambaye akijisumbua na kufanya bidii kinamna yake kivyake vyake
ashobora kugira ishaka kubwiwe, kubugome bwiwe,
anaweza kujiongeza mkono mmoja?
ashobora kwishumbusha ukuboko kumwe?
Je, yupo?
Mbe arahari?
Hata ufanye namna gani,
Nawe wogira gute?
huna uwezo wa kujiongezea hata mkono mmoja
Nta bushobozi ufise bwo kwiyongereza uburebure bw'ukuboko kumwe
kama Bwana hakuongeza.
nimba Uhoraho adashoboye kongerako.
Ndio maana nyenyekea chini ya mkono wake wenye nguvu,
Niyo mpamvu ati ngo nuce bugufi munsi wo kwiye kw'inkomezi,
alafu yeye Bwana mwenye nguvu
hama we Uhoraho nyine ubushobozi
atakapoona kwamba unastahiki,
amaze kubona ko bikwiriye,
atakuinua kwa saa yake.
Azogushira hejuru mu mwanya wiwe.
Bwana Yesu atusaidie.
Umwami Yesu adushoboze.
Kuna mmoja anaelewa?
Mbe hari umwe atahura?
Kuna mmoja anasikia?
Hari umwe ari kumva?
Ubarikiwe na Bwana.
Muhezagirwe n'Umwami.
Ndio maana unakuta huyu hana na huyu anavyo.
Niyo mpamvu usanga uyu arabifise, uyu ntavyo afise.
Huyu anafanya bidii avipate, havipati, lakini huyu hafanyi hata bidii anapata.
Uyu akagira ishaka ngo abironke, ariko uyu nta shaka ashizemo ariko akabironka.
Huyu ametulia
Uyu yatekereje
anapata, na huyu anafanya bidii sana na nguvu nyingi hapati.
akaronka, ariko uyu akagira ishaka akagira imbaraga, mugabo ntabwo ari kubironka ivyo bintu.
Huyu hana kazi anapata, huyu ana kazi mpaka hata kanisani haonekani na anakosa.
Aha, uyu nta kazi afise akabironka, uyu afise akazi no kw'ishengero ntaboneka ariko akabibura.
Nyenyekea
Ca bugufi
ili Yesu akutendee makuu.
kugira ngo Yesu agukorere ibikomeye,
Anayekupenda kuliko wote,
awugukunda gusumba bose,
anayekujali kuliko wote,
akwitayeho gusumba bose,
atakuinua kwa muda muafaka,
azogushira hejuru mu mwanya ukwiriye.
na atakapokuinua utainuka kweli,
Kandi amaze gushira hejuru uzoshirwa hejuru koko.
na akikuinua hakuna awezaye kukushusha.
Kandi amaze gushira hejuru nawe uzoshobora kukumanura.
Hata mtu afanye bidii akushushe haushuki.
Naho umuntu azoshigira ishaka gute ngo akugace ngo akumanure hasi, ntibizokunda.
Hata wapite njia zote za kukushusha vinakataa.
Naho bazoshigira hasi kugira ngo bakumanure, ntibizokunda.
Hata wajitahidi bidii kubwa vinashindikana.
Naho bazokwinanata kugira ngo bakore ishaka rikomeye kugira ngo bagushire hejuru, ntibizokunda.
Hata waende huku na kule ili wakuziwilie vinashindikana kuziwia,
Naho bazoja hirya no hino ngo bakuzibire, ntibizokunda ko bakuzibira,
kwa sababu amekuinua yeye,
kuko ari we yagushize hejuru,
na hakuna awezaye kukunyang'anya.
kandi nta n'umwe ashobora kubikwaka.
Hata we ni mahala unatumika, mkubwa wako wa kazi anakukasirikia,
Naho hari aho ukora umushefu akagushavurira,
na yeye ndo ana uwezo wa kukutoa kazini.
kandi ari we afise ubushobozi bwo gukura mu kazi,
Ana uwezo wa kukutoa kazini,
afise ubushobozi bwo gukura mu kazi, ariko akagushavurira
lakini anakukasirikia na anapanga kukutoa kazini.
agaca ategura gukura ku kazi, ahubwo ni we aca kugwa ku kazi.
Yeye ndo anatolewa kazini. Ni mambo ya ajabu sana.
Ni ibintu bikomeye cyane.
Huyu Yesu ni wa ajabu,
Uyu Yesu aratangaje.
ni wa ajabu sana.
Yesu dusenga niyagushira hejuru ntawe ushobora kukumanura, anakumanuye ntawe ushobora kugushira hejuru, kandi wishize hejuru we azoguhondagura.
Akikuinua hakuna awezaye kukushusha, na akikushusha hakuna awezaye kukuinua, na ukijiinua yeye atakuponda. Yaani unataka kukataa kuteremka na kuteremsha tu.
Wanga kukumanura akakumanura, akakumanura,
Unataka kukataa kuteremka na kuteremsha tu. Unakataa na kuteremsha tu.
ukanga akakumanura.
Unataka, yani yeye shida yake ufike pale, wewe unakataa, sifiki, anakushusha.
We ashaka ko ushikaho, wewe ukijya akaguma kumanura, yakutanguye hejuru akumanura kugira ngo ushike ngaho,
Amekuanzia huko anakuteremsha ili uteremke pale kuliko uteremke wewe mwenyewe kwa kupenda kwako.
akumanuka wishigombye
Sasa unakataa, sitateremka, unabaki hapa.
ugaca wanga sisho kumanuka, nguma hanyene akakumanura rero, nawe ukaguma utsindagirwa, akakumanura, uguma utsindagirwa, akakumanura, guma
Anakuteremsha sasa, na wewe unabaki unatitia. Anakuteremsha, unabaki unatitia. Anakuteremsha, unabaki unatitia. Mwisho unaona miguu inakataa, unateremka kwanza hatua ya kwanza, anakuteremsha tena.
aho rero ugaca umanuka intambwe ya mbere, akakumanura kandi ukanga uguma winanata, winanata,
Wapi unataka kung'ang'ana, unafanya by force, yani mpaka anakuteremsha tena, lakini hautaki, anakuteremsha tena.
akakumanura kandi ntudashaka, akakumanura kandi ukinanata bikanga, ubyuke bikanga, akakumanura gusa, akagushikana hasi.
Unajitahidi wapi, vinashindikana. Uinuke wapi, anakushusha tu, anakufikisha mpaka chini. Sasa kwa sababu umenisumbua,
Kubera wangaye wangoye, reka ndakwerekere, akakumanura, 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 gushika kwicarika hasi,
ngoja sasa nikuoneshe. Anakuteremsha, anakuteremsha, anakuteremsha mpaka anakuikalisha chini mwenyewe, wala sio nguvu zako. Anakupandisha, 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 anakuiketisha na wakuu
akakuduza, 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 akakwicarikana n'ibikomangoma,
wenye haungestahili kukaa nao, unakaa nao.
abo utari kwicarana nabo ukicarana nabo.
Pigia Yesu makofi mazito.
Mukomere Yesu amashi. Amen.
Huyo ndiye Yesu mtenda miujiza.
Uwo ni we Yesu akora ibyiza,
Tujifunze kwake.
twige kuri we.
Eti yeye ambaye alikuwa na namna ya Mungu ambaye alikuwa ni Mungu mwenye uwezo, mwenye mamlaka, akaona kule kushikamana na heshima ya kimungu haimfai kitu,
We Yari Imana nyene ubushobozi, afise ukuganza, abona ngo nawe ikungana n'Uhoraho atavyo bimariye, arabireka,
akaacha uweza wake wa uungu, akaacha kuabudiwa, akaacha kusifiwa, akaacha heshima yake ya uungu, kiti chake cha enzi akaacha, akachukua mwili dhaifu, akavaa, akajishusha mwenyewe bila kushushwa na mtu.
asiga ubushobozi bw'Imana, areka gusengwa, areka gushigwa hejuru, areka icubahiro ciwe c'ubumana, intebe yiwe y'inganje arayireka, afata umubiri w'intege nke arawambara, aricisha bugufi.
Kumbuka Yesu hakushushwa na mtu, amejishusha mwenyewe, akashuka, akashuka mpaka chini.
Umenye ko Yesu namwe yamucishije bugufi, niwe wenyine yaciye bugufi, aramanuka arica bugufi gushika hasi, aramanuka araganduka,
Eti akashuka akawa mtii, yani akawa mtiifu, mtii,
ara umuntu yumvira araganduka
yani mpaka utiifu wa kwenye kifo, tena kifo cha msalaba, kifo cha mateso.
gushika aganduka no ku rupfu, urupfu rwo ku musaraba, urupfu rubabaje.
Wanaposema msalaba wengi wanafikiri kile kimti cha croix, sio kile.
Aho umusaraba
Msalaba maana yake mateso makubwa.
ruba yuko ni umubabaro,
Akakubali yeye, akaingia kwenye mateso makubwa, akajishusha chini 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 mpaka kwenye mauti.
aremera we yinjira mu mubabaro ukomeye, araca bugufi hasi hasi gushika ku rupfu, umuntu wese akamutwenga,
Kila mtu akamcheka, wale alioumba,
barya yaremye
akaonekanika hana maana kwao.
agaragara yuko atagira agaciro afise, umuntu wese amugaya uko ashaka, maze amutuka uko ashaka, ngo ipu
Kila mmoja akamdharau kwa namna yake, kila mmoja akamtukana kwa namna yake. Ipo eti ndiye Mungu, eti atalivunja ile hekalu kisha alisimamishe kwa siku tatu.
ngo ni w'Imana, ngo azobomora urushengero ngo agwubake mu minsi itatu, ngo umuntu wese akamutwenga, akabibona, akihorera.
Kila mtu anacheka, anayaona, ananyamaza. Wewe ukichekwa unataka wewe ndio yani uhakikishe sasa usichekwi.
Wewe niwatwengwa ukaca uvuga ati ngo ngaragaze ko gutwengwa, ngo je singomba ko bangaya,
Nasikia mwingine anasema mimi sipendi kuchekwa mimi. Sasa haupendi kuchekwa, atafanya uchekwe.
ya unagomba ko utwengwa, azogira ko utwengwa rero.
Ukisema wakinicheka sio shida, watakavyosema sio shida, anasema hakika huyu sawa.
No, ni wavuga ati
Lakini ukisema sitaki wanicheke, yeye atakufanya wakucheke.
ni wavuga ati ngo nshaka ko bantwenga, nshaka ko baca bugufi, aravuga ati oyo ni sawa. Ariko nuvuga ati ngo je singomba ko bantwenga, acagira ko bagutwenga,
Akashuka mpaka chini.
araca bugufi gushika hasi.
Neno linasema mpaka pande za mwisho za kuzimu.
Ijambo riravuga gushika amanuka ikuzimu,
Alivyoinuka, akainuka na ushindi.
amaze aduze hejuru, aduganwa n'ubushobozi n'intsinzi, aduganwa n'intsinzi, intsinzi y'ubushobozi, aduga hejuru cyane,
Akainuka na ushindi. Ushindi wenye nguvu. Eti akapanda juu sana, akapata jina lipitalo majina yote, ili kwa jina la Yesu Kristo kila goti lipigwe.
aronka izina rirengera mazina yose, kugira ngo mu izina rya Yesu Kristo kuvuga ko amavi yose afafukame.
Huyo ndiye Yesu tunayemwabudu.
Uwo ni we Yesu dusenga.
Uwe mnyenyekevu kama aliyekuumba,
Uce bugufi nk'uwo yakuremye, kugira ngo ukore ubugombe bwiwe bwose,
ili ufanye mapenzi yake yote, ufanye vyenye anataka vyote.
ugire ibyo agomba byose.
Acha nikwambie, Sauli hakutaka kunyenyekea, akaendelea.
Reka nakubwire, Sawuli ntabwo yashatse ko aca bugufi.
Imagine, Bwana alishamkataa, akaishi zaidi ya miaka 10 bado yuko mtawala, lakini Bwana ameshamkataa kwa sababu alienda kusema sitaki kujishusha, sitaki, sitaki.
Yumvire, umwami amaze kumwanka agera imyaka 10 aganza, ariko umwami yamwanse kubera yavuga ngo singomba kumanuka, singomba guca bugufi, singomba kunocisha bugufi.
Pamoja na kumpigia yani zeze,
Namwe no kumuvugiriza inanga,
pamoja na kumpigia zeze, santuri na ngoma zinalia, na Daudi anaimba kwa sauti nyororo nzuri,
namwe kumuvugiriza inanga, satu n'izindi ngoma, Dawudi akarima n'ijwi ryoroshe ryoroheje ukuntu, ariko naho byari uko ntabwo yaciye bugufi.
lakini bado hakujishusha. Badala ya kujishusha akataka achukue mkuki amuue anayesababisha au roho yake itulie. Imagine.
Yumvira ko yoca bugufi, afata icumu ngo yice Dawidi.
Yani kuliko anyenyekee, mwenye kumwimbia ili atulie, mwenye kumsaidia akachukua mkuki ili amtupie amuue.
Ako yoca bugufi umuririmbira ngo yoroherwe, afata icumu ngo amwice.
Usiwe na roho ya namna hiyo ya kutaka kumtendea kibaya aliyekufanyia mema, aliyekutendea mema.
Ntugire umutima wo gukorera nabi uwakugiriye neza.
Hiyo ni roho ya kishetani.
Uwo ni umutima wa Satani, w'ikidayimoni.
Kataka kuchukua mkuki amtupie, na nataka nimpige mpaka kupiga hivi.
Agomba gutora icumu ngo amutere, amutereye Kubera yamaze kwicisha bugufi, aba ubuzima buca bugufi,
Kwa sababu alijishusha zamani, akaishi maisha ya unyenyekevu. Ule mkuki ukapita kando, akatoka zake.
icumu rica ku ruhande ava
Eti baada ya mara tatu akamwogopa Daudi sana.
ngo ibiyetangabo gatatu aca atinya Dawidi cyane.
Maana alimuogopa, maana anasema huu sio wa kawaida, havisikiki.
Yabonye ati ngo uyu si usanzwe,
Mimi Sauli nilikuwa siwezi kupiga swata.
we yarazi yuko ku icumu adashobora guhusha.
Sasa lakini ndio huyu yuko hapa karibu yangu, anaimba hapa, nyuma yake ni ukuta.
Rero ari ngaho imbere yanjye, ariko aririmba, inyuma yiwe hariho uruhome, je ni ngaha, je ni icumu, ugaca umuhusha.
Mimi huyu hapa natupa mkuki, unamkosa. Ni mtu gani huyu?
Uyo n'umuntu ameze gute?
Huyu ni nani?
Uyu ninde?
Nani huyu?
Uyu ninde?
Hakumjua, hakumjua, hakumfahamu, hakumuelewa.
Ntiyamumenye, ntabwo yamumenye, ntabwo yamutahuye, ntabwo yamutahuye.
Akang'ang'ana, yani makusudi amuue baada ya kujua ya kwamba huyu atakuwa mfalme.
Ariko agomba ko amwica amaze kumenya ko azoba umwami.
Unafikiria nini?
Wibaza iki?
Mtu hata kama Yesu hajakuambia, kuna namna unaelewa jambo.
Naho Yesu atakubwiye, hari uburyo utahura ijambo.
Akajua huyu anataka kuwa badala yangu, kumbe ni muue tu,
Amenya ati uyu agomba kuba umwami mu kigo cyanjye, reka ndamwice gusa.
ni muue. Badala ya kunyenyekea mbele ya mwenye alimtia kwenye yale madaraka, anataka amuue yule ambaye amewekwa badala yake.
Inyuma yo guca bugufi, yo kuja agomba kumwica uwo yashizwe mu gishingo ciwe,
Akafanya by force, akaanza kumuwinda.
agiha n'ubushobozi bwiwe, atangura kumuhiga.
Bwana akamwacha pambane tu, kamwacha.
Umwami amara kugira ngo agwane.
Dakika ya mwisho
Mu mwanya wa nyuma ikintu cyose kikanga,
kila kitu kinakataa. Sasa ameshakuwa chini, tena chini sana.
amaze kuja hasi kandi hasi cyane, Abafilisitiya bakamutwenga,
Wafilisti wanamcheka, wanamuonesha kwamba leo ndio mwisho wako, cha kufanya hana.
bakamubwira ati uno munsi umunsi wa nyuma wawe, cyo kugira ntacyo afise.
Wapiga ramli aliowaua zamani kwa amri ya Bwana,
Abapfumu yagiye kwica kuko Uhoraho agatangura kandi kubarondera,
sasa anaanza tena kuwatafuta. Nitafutieni mtu, nitafutieni mimi.
ngo nonderera umuntu, nonderera umuntu jewe,
Wakaanza kumtafutia mpiga bao,
batanga kumuronderera umukamenyi,
wakamtafutia naye mpiga ramli, wakamwambia yuko Engedi.
baramuronderera umukamenyi bati ari Engedi, aragenda arihindura ngo ntabe umwami.
Akaenda akajibadilisha asiwi mfalme. Maana kuna kitu kinamwambia ndani, si uliwauaga wote?
Ko hari ijambo muri we ngo ntiwabishe bose, ugiye kubarondera kandi.
Kweli unaenda kuwatafuta tena? Mtu kama anataka kufanya uovu anapingaga hata sauti ya Bwana.
Iyo umuntu agomba gukora ikibi ahagarariza n'ijwi ry'Uhoraho.
Akitaka kuwa muasi wa kutosha, sauti ya Bwana itasema ndani yake na ataipinga.
Agomba kuba umugararizi, ijwi ry'Uhoraho riravugira muri we ndetse arayipinga.
Ukipinga sauti ya Bwana, ujue uko unajipeleka kwenye kifo.
Umaze kugaragaza ijwi ry'Uhoraho umenye ko uragenda mu rupfu.
Naambia wewe, si uliwamalizaga wote,
Wewe ni wabaherengeteje bose, none bagiye ko kandi
sasa unawaendea tena, na wanajua mfalme Sauli ndo amewaua.
bazi ko umwami Sawuli niwe yabishe.
Akabadilika, akavaa mavazi mengine, kachukua watu wachache, nishindikizeni.
Arahinduka, yambara izindi mpuzu, afata abantu bake ngo nimumperekeze.
Na yule mwenye kupajua akamshindikiza, kafika pale akajigeuza.
Nujya ahaze aramuherekeza, akajya arihindura ariyobera, Kamenya nawe yamumenye.
Mpiga bao hakumuelewa, akamwambia, unajua si unanitafutia mimi kuuawa?
Aramubwira ati ngo urabizi, ngo ntuzi ukurarondera ko nokwicwa,
Unajua kama Sauli amewaua watu wa namna hiyo wengi sana,
urazi ko umwami Sawuli yishe abantu bameze nk'uko benshi cyane,
na nikijulikana na mimi ataniua.
ninamenyekana na jewe
Yeye angala anamjua kwenye ile palmarès ya zamani, hajui kama alishaharibika.
we aracamumenya nka kera, ntazi ko yamaze kononekara.
Unaweza ukamwona mtu kafikiri angali mlokole kama zamani, kumbe ulokole ulishampotea hata kama anaomba.
Uraza kubona ukamenya ko yarakijijwe nka kera, kumbe agakiza karamuhezemwo.
Bwana Yesu atusaidie.
Umwami Yesu adushoboze.
Jua kujitambua,
Menya kwitahura, menya kwitahura,
jua kujitambua, maana ni nyakati za kutisha.
kuko ni igihe giteye ubwoba.
Anafika yule mama anamwambia, sikiliza,
Aje umumara aramubwira ati yumviriza, ntundonderere umushibuka,
usinitafutie mtego, kwa sababu Sauli akipata taarifa ataniua.
Sawuli yabimenya aranyica.
Kumbe Sauli mwenyewe ndo huyo huyo yuko mbele yake, lakini hana taarifa.
Sawuli wenyine ni wowe wari imbere yiwe, ariko nta nkuru afite.
Alivyoingia kwenye mambo yake,
Amaze kwinjira mu byiwe,
nikupandishie nani?
ngo ndakudugirize nde?
Samueli.
Ngo Samuweli.
Lakini Na yeye mwenyewe hajui Samueli ni nani,
Ariko nawe nyene Samueli nawe azi,
na hamjui sasa kama huyo yuko mbele yake ndo Sauli.
nawe ntabwo azi ko ari imbere yiwe ari Sawuli.
Akamwambia, ni nani Samueli?
Ngo Samueli ninde?
Nataka Samueli.
Ngo shaka Samueli.
Imasikiliza, katika ulimwengu wa roho,
Imviriza, mw'isi y'impwemu,
katika ulimwengu wa roho wanaweza kuwa Samueli 1000,
mw'isi y'impwemu hashobora kuba hareba Samueli 1000,
lakini ule Samueli unayemtaja wewe, kwa sababu ndani ya moyo wako yuko Samuel, ule Samuel unayemtaka wewe ndo anakuja, hawaji wote.
ariko iyo Samueli we uvuga, kubera muri we harimo Samueli ushaka, hacaza uwujyanye nyene ukeneye.
Ghafla anakuja kuona anapanda,
Mu mwanya bukuru nabwo abona ariko araduga, arakoma induru,
akapiga kelele, maana alisikia yule anayepanda anasema, Sauli unanipandishia nini?
ngo yumvise ko azabaza ngo mbe Sawuli uri kundugishiriza iki?
Mfumu ndo alianza kusikia sauti mbele,
Umupfumu ni we wabaye uwa mbere kumva ijwi Sawuli, yani yaciye amenya
ndipo akatambua kumbe wewe ndo Sauli,
ngo ni we uri Sawuli,
kumbe wewe ndo Sauli.
kumbe ni we uri Sawuli.
Akijua amemtega, kumbe mwenzie yuko kwenye shida nzito.
Yiyumvira ko yoba yamuteze gushibuka, kumbe nawe uwanyu ari mu ngorane, wari yamuretse,
Bwana amemuacha, na wachawi wafumu alijaribu, vimeshindikana.
n'abapfumu bajyananiranye,
Kila kwenye alienda kwa nabii fulani havikukubali.
aho yagiye kumuvugisha uwo ari wese byanse.
Acha kukimbizana.
Reka kwirukankana
Unakuta mtu anatoka hapa naenda Uganda kumtafuta Mungu.
ngo
Kuna mlima kule Uganda wa Mungu, mkamtafute Mungu kwenye mlima wa Uganda.
nge mu Bugande kurondera Imana,
Anatoka hapa sema naenda Kongo kwenye mlima wa Mungu, anafanya na mafungo.
ngo agiye mu Bugande, ngo agiye mu Bugande kurondera Imana, ngo agiye muri Kongo kurondera Imana, ngo agiye mu mafungo, ibyo byose, ngo mu misozi ahantu Imana iri.
Hivyo vyote havihitajiki. Milimani, milimani kuna sehemu kwa Mungu yupo. Sikia nikwambie, unyenyekevu wako, Yesu atakuwa pamoja nawe.
Umva ndakubwire, guca bugufi kwawe, Yesu aza kuba kumwe nawe.
Amesema katikati yenu nitatembea na ndani yenu nitaishi.
Ngo hagati yanyu nzogendana namwe, ndetse muri mwebwe nzoba muri mwebwe.
Huyo ni Yesu anasema hivyo.
Uyo ni Yesu avuga.
Kwa hiyo acha kuhangaika.
Rero reka guhangayika.
Sasa alivyokwenda kule, anamwambia kumbe wewe ndo Sauli.
Rero amaze kuja hiyo, ngo ni wowe uri Sawuli,
Anamwambia usiogope, hautakuwa kitu.
ngo ntutinye ncuba, ngo mbwire ubonye iki?
Niambie unaona nini? Namuona Mungu anatoka katika ardhi.
Ngo mbonye Imana iva mu kuzimu.
Naona Mungu anatoka katika ardhi.
Mbona Imana iva mu kuzimu.
Akamuuliza, unamuona yukoje, amefananaje?
Ngo ubona asa gute, ameze gute?
Namuona ni mtu amejifunika hivi.
Ngo umuntu asa uku, ngo n'uyo nyene, ngo muduze, duze uyo nyene.
Anasema ndo huyo huyo, mwambie mpandishe huyo huyo. Akapanda.
Araduga,
Namuambia Sauli, Sauli, unataka nini kunisumbua, kunipandisha huko?
abwira ati Sawuli, Sawuli, ushaka iki kumbuza amahoro, kunduza ino?
Nasubiri saa yangu.
Ndindiriye umwanya wawe,
Mkombozi ndo ana uwezo wa kunitoa huku, kisha niende kupumzika juu mbinguni.
umukiza wawe ubushobozi, amanje kuruhuka hejuru mu ijuru.
Nina nini nawe Sauli?
Mbega duhuriye nawe ga Sawuli?
Anaambia hapana, hapana baba yangu Sauli, Samueli, mimi unavyoniona nimetaabika kuliko wewe.
Oya, oya data Samuel, uhabona amaramaye gusumba wewe.
Bwana ameniacha, hanisemeshi kwa njia yoyote,
Ngo Uhoraho yandetse, ntakimvugisha mu nzira iyo ari yo yose, yanshavuriye.
amenikasirikia. Akaambia sasa kama Bwana amekuacha mimi nikusaidie nini?
Amazi ngo none nimba Uhoraho yaguhevye, none jewe ndagufasha iki?
Bwana amekuacha kwa sababu ya uasi wako, na hiyo sehemu yako ya kifalme amempa jirani yako Daudi, atakayefanya mapenzi yake yote.
Uhoraho yaguhevye kubera ubugarizi bwawe, kandi umugabane wawe w'ubwami yahawe mugenzi wawe Dawidi, azokora ubugombe bwiwe.
Zaidi ya yote, leo
Ikirenge uno
hii utakuwa pamoja nami huko chini huko.
munsi uza kuba uri kumwe nanje hehe iyo onye.
Sauli alivyosikia akaanguka.
Samueli avyumva acika intege.
Alipomaliza kumwambia hivyo, Samueli akajirudilia,
Ubwo nyene Samueli aca asubira aho yari ari,
kwa sababu hakunyenyekea. Bwana akampeleka mpaka kwenye ataaibika mwisho mwisho. Sasa usikubali kuwa mkaidi, usikubali kuwa na moyo mgumu, usikubali kutembea mpaka ufikie kwenye Yesu mwenyewe akushushe.
kubera kutaca bugufi Uhoraho.
Akikushusha atakufanya mfupi.
Aha, kubera kutaca bugufi kwiwe, Uhoraho yaramucishije bugufi. Ntiwemere kugira ivyo byose ngo ubishire hejuru. Yesu Kristo azogucisha bugufi, ube mugufi, uzoba mugufi.
Utakuwa mfupi.
Na ukifupika utajishangaa.
Wa mugufi zo kwitangara wenyene, si ubugufi nk'abandi.
Inakuwa sio ufupi wa kawaida wa wengine. Kwa hiyo nyenyekea chini ya mkono wa Bwana ili akuinue kwa saa inayostahili.
Aho rero nuciye bugufi munsi y'ikiganza cy'Uhoraho kugira ngo gushire hejuru mu mwanya ukwiriye.
Unayaamini hayo?
Urayizeye ayo?
Unaelewa hayo?
Ayo urayatahuye, urayakunda.
Unayapenda hayo? Yesu akasema, sikilizeni niwaambie, nataka muelewe.
Yesu aravuga, ngomba nababwire, ngomba ko mutahura, habaye abantu babiri, abantu babiri
Kulikuweko watu wawili, watu wawili wote pamoja wakaamua kujenga nyumba.
bose hamwe bahitamo kubaka inzu.
Mmoja akajenga nyumba juu ya mchanga, mwingine akachimba sana, akajenga nyumba yake ikaingia kwenye msingi mrefu.
Umwe yubaka inzu ku musenyi, uwundi arimba cyane umushinge winjira hasi,
Eti upepo ulivyokuja wote ukazipiga zile nyumba zote mbili,
igihuhusi kije, igihuhusi kigupfiza inzu zose,
lakini ile ambayo ilikuwa juu ya mchanga ilianguka, yenye ilikuwa na msingi haikuwa kitu.
ariko yubatswe ku musenyi, yubatse ku musenyi yaraguye, ariko uwo yimbye cyane ntabwo nta na kimwe yabaye.
Ndio maana shika neno la Bwana,
Niyo mpamvu bati ngo cakira ijambo ry'Uwiteka urikorere igikorwa,
ulitendee kazi. Usifananishwe na mtu mwenye amejenga nyumba juu ya mchanga.
ntugereranywe n'uwubatse inzu ku musenyi.
Jaribu likija utashindwa.
Igeragezo kije uzonanirwa,
Utashindwa kwa sababu umejenga juu ya mchanga.
uzonanirwa kubera wubatse hejuru y'umusenyi.
Lakini ukijenga juu ya mwamba,
Ariko wubatse hejuru y'urutare,
jaribu la aina yoyote lile halitakutikisa.
ikigeragezo icyo ari cyo cyose ntabwo ruze kunyiganza.
Na kwa mtu anasema, unajua kwa sababu hii ndio maana hivi, kwa sababu hii, unaleta sababu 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 za kwamba umeanguka kwa sababu hizi.
Badavuga ati ngo
Kumbe hapana, ulikuwa umejenga juu ya mchanga. Jenga juu ya mwamba, halafu uone nyumba yako itaimarika kwa aina yoyote, haitakwenda popote.
ukazana
Bwana Yesu akubariki, Bwana Yesu akusaidie.
impamvu, impamvu, impamvu.
Lisikie neno la Bwana, likubadilishe, likutengeneze, likufanye jinsi Bwana anavyotaka.
Haleluya. Guhindure gukore kugire uko umwana ashaka mu izina rya Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo, naomba ubadilike, unyenyekevu ufanye kazi kwa maisha yako.
Ngomba ko uhinduka uce munsi y'Uwiteka mu izina rya Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Nasema achia, nasema achia, nasema achia. Ninaamuru ewe kuzimu, hauna mamlaka ya kujenga nyumba kwenye moyo wa mtu huyu. Huna mamlaka ya kuweka makazi kwenye mwili wake. Kwa mamlaka ya jina la Yesu.